Tumepata ugeni kutoka mahakama ya Malawi ikiongozwa na mtendaji mkuu wa mahakama hiyo, na wamekuja hapa nchini jana, watakuwepo kwa siku 6, na lengo kuu la ziara yao ni kuja kujifunza jinsi utawala wa mahakama unavyofanyika pale ambapo shughuli za kiutawala za mahakama zinavyoweza kufanywa kwa kutenganisha shughuli za kiutawala na zile shughuli zinazohusiana na uendeshaji wa mashauri. Kwa hiyo wamekuja kujifunza ni jinsi gani ambavyo ofisi ya msajili mkuu wa mahakama, ofisi ya mtendaji mkuu wa mahakama ambavyo zinaweza kufanya kazi kama ambavyo sisi imeainishwa kwenye sheria yetu ya uendeshaji wa mahakama. Lakini pia wamekuja kujifunza masuala ya TEHAMA, na kama mnavyojua kwenye TEHAMA sasa hivi mahakama tunatumia TEHAMA karibu ni katika shughuli zote tunazozifanya, kuanzia shughuli za kiutawala na shughuli za uendeshaji wa mashauri. Na vile vile wamekuja kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya shughuli za ujenzi wa majengo ya mahakama. Na kutokana na maboresho ambayo yanaendelea ndani ya mahakama ya Tanzania, tumekuwa tukipata wageni mbalimbali wanaopenda kuja kujifunza ni jinsi gani ambavyo tunafanya hizi shughuli za maboresho, tulipoanzia, tulipo sasa na huko tunakoenda. Na kama leo tumepata wageni kutoka mahakama ya Malawi, lakini wiki iliyopita tulimpata jaji mkuu wa Ethiopia ambaye alienda kuangalia kwenye kituo chetu jumuishi cha Arusha jinsi ambavyo kinaweza kufanya kazi na mifumo yetu ya uendeshaji wa mashauri inavyofanya kazi. Tunategemea mwezi wa 9 tumpate jaji wa mahakama ya juu kutoka Korea, lakini wenzetu wa mahakama kuu ya Zanzibar watakuja kujifunza, maana na wenyewe sasa hivi wanafanya maboresho kwenye shughuli za mahakama ya Zanzibar.